Nimeona Nisfu Shaaban, nataka kidogo nizungumze Nisfu Shaaban. Nisfu Shaabani kuna kwanza sasa hivi utakuta, ndio maana kwa upande wa masufi na mapote na mapote ya masufi utakuta nyiradi zimepamba moto. Yaani sio nyiradi, dhikri imepamba moto. Na dhikri hapa zitaendelea kwa kasi, kwa kasi. Yaani nazungumza dhikri hizi, dhikri na mfano wa hizo. Na zitakwenda zake mpaka mwezi 27. Zitakwenda zake mpaka mwezi 27. Na hasa na ikifika mwezi 15, ikifika mwezi 15 tokea usiku ule wa kuamkia mwezi 15 Shaaban, kuna maibada mengi ya masala, kuna madua mengi, kuna majiradi mengi ndani yake yamewekwa. Yale yote la aslana, hayana dalili katika sheria ya dini hii, hayajathibiti. Na panatiwa nguvu hayo kwa kuambiwa kwamba ile siku ya mwezi 15 Shaabani ndio inaitwa ndio siku ya kukasimiwa kwa riziki. Funga inaitwa, ndio maana funga ikawa inaitwa, naita mimi kasi haya. Wanasema ndiyo siku ambayo kwamba inayokasimiwa riziki na kupangwa mambo yote yatakayotokezea kwa mwaka mbele katika siku ile. Lakini ukweli mambo sio siku ile. Siku hii imetajwa katika aya ya 4 katika Sura Ad-Dukhani. Aya ya 4 imetajwa katika Sura Ad-Dukhani. Tayari wanasema wao ile siku ya kukasimiwa riziki ndio siku hii ya 15 Shaabani. Anasema aya imemalizika ya 3 kwamba inna kunna mundhirina fiha yufraqu kullu amrin hakimi. Ndio aya hiyo ya 4. Fiha, katika siku hiyo, yufraqu, hupangwa, kullu amrin hakimin, kila mambo ambayo kwamba yaliyokuwa yamepangwa kutokezea katika mwaka mmoja mbele. Wao wanatia nguvu siku hii ya kasmati riziki, ndio maana wakaita siku ya kuiwa riziki, kama ina siku yenyewe ni siku ya mwezi 15 Shaabani. Si kweli, siku ambayo kwamba inaambiwa fiha yufraqu kullu amrin hakimi ni siku iliyokuwa imeteremshwa Qur'ani. Itizame aya ya 3 ya nyuma yake katika Sura Dukhani. Sura Dukhani ni sura ya 44. Sisi ndio tuliteremsha Qur'ani fi lailatin mubaraka, katika usiku ambao kwamba ulikuwa umebarikiwa. Aya ya 3 hiyo ya Sura Dukhani. Kisha Allah akafunga katika aya ya 3 hiyo kwa kusema inna kunna mundhirina, kwa hakika sisi ndio wenye kuonya. Kisha akasema fiha, katika siku hiyo mubaraka hiyo iliyobarikiwa ambayo sisi tumeteremsha Qur'ani, ndio siku ambayo kwamba yufraku kullu amrin hakimin. Tayari sasa siku inateremsha Qur'ani ni siku gani? Kwanza mwezi gani? Mwezi wa Shabani. Inna anzalnahu fi lailatul qadri, kwa hakika sisi tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadri. Lailatul Qadri uko katika mwezi gani? Kasema Allah, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi, maneno ya wazi kabisa kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao unzila fihi al-Qur'an, imeteremshwa Qur'ani yote, imeletwa Qur'ani karibu kwa pamoja katika pahala maalum, kisha baadaye ndio ikawa inashuka katika dunia kidogo kidogo, inashuka kidogo kwa kipindi cha miaka mingapi? 23. Siku ya mwezi wa Ramadhani, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Qur'an. Ina maana sio siku ya nini? Sio siku kama siku ya kukasimu riziki na siku ya kupangwa mambo yatakayotokezea mwaka, nani ataumwa, nani atakufa, nani ataoa, nani atanini, nani atanini. Sio siku ya Shaaban, bali siku ya Lailatul Qadr. Kwa hivyo siku hiyo hakuna kufungwa na wala hapajathibiti masuala ya kufungwa katika siku hiyo.